Taarifa kutoka jijini Mbeya, tunaambiwa jeshi la polisi mkoani Mbeya likiongozwa na kamanda wa polisi Ulrich Matei linaendelea na mikutano mbalimbali na wananchi. Na leo kamanda wa polisi amekutana na wananchi wa kata za Nzovwe, Kalobe na Itende kusikiliza kero, maoni na changamoto za kiutendaji za jeshi hilo mkoani Mbeya. Na hapa kamanda Matei anaongea na wananchi.
Amani ya mkoa wetu inaridhisha, lakini sio kutokana na kazi za polisi peke yetu, ni ushirikiano mkubwa mnaotupa katika kuhakikisha amani na utulivu wa mji wetu unakwenda unaendelea salama. Tuko vizuri. Ameongea OCD, ameongea mkuu wa upelelezi mkamsikiliza, lakini pia ameongea kiongozi wa traffic akizungumzia namna gani utembee na mtoto kwenye barabara zetu kubwa, mambo ya msingi ya kuzingatia kabla ya kuvuka barabara na mazingira kama hayo. Lakini anarudia mwendelezo wa kikao chetu cha jana na wale viongozi wa bajaji katika mji wetu wa Mbeya. Lengo na madhumuni ni kuhakikisha amani na utulivu na shamiri katika mkoa wetu. Ndugu zangu wana Kalobe, Itende pamoja na Nzovwe, nimekuja jioni ya leo nikitaka pia kusikiliza makero yenu. Sisi jeshi la polisi tumejitoa kuhakikisha kwamba tunasimamia usalama wa mji huu, lakini pia tukasema hatuwezi kusimamia usalama ni pamoja na kusikiliza ni kitu gani mnakerwa ili tuweze kukifanyia kazi. Tukiweza kushauriana haya, naamini tutakwenda vizuri. Lakini sambamba na hilo, nipongeze viongozi wa kata zote tatu kwa ushirikiano wanaendelea kutupa. Tumepanga askari kwenye hizo kata, lakini sio kwa hilo tu, pia tumeongeza askari 181 katika kata zote za mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo kila kata unayozunguka katika mkoa wa Mbeya ina polisi kata mmoja. Lengo na madhumuni ni kwamba kwenye zile kata kuna kamati za ulinzi na usalama za kata ambalo majukumu mazima ni kuhakikisha amani na utulivu kwenye kata inapatikana. Wale ndio wawakilishi wetu kwenye level ya kata kule wanakutana. Na mimi nitapenda pia kuwapa namba zangu za simu ili kama kuna kera yote unayokumbana nayo basi utujulishe kwa kutumia namba ya simu. Namba yangu ya simu ya RPC Mbeya, sio ya kwangu mimi Matei, ya RPC Mbeya 0715 00 99 31. Taarifa ulionayo ya wezi kwenye eneo lako, kwenye nyumba yako unayokaa, yale aliyozungumzia mkuu wa upelelezi pamoja na watendaji wa kata na watendaji wa mitaa kuwatumia polisi kata ili kuhakikisha makero ya uhalifu kwenye maeneo yao yanatokomea. Na haya yanawezekana kama mimi na wewe tutaamua kwa dhati kwamba tunataka amani na utulivu kwenye maeneo hayo. Niseme basi kwa ufupi tu kabisa, naomba nipate changamoto mlizonazo kama zipo, lakini pia kama kuna lolote mnataka kutoa pongezi, ushauri, nini kifanyike mambo yaende vizuri, mnipatie.
Hakuishia kuzungumza yeye kama yeye, bali alitoa nafasi kwa wananchi nao kutoa ya moyoni pamoja na ushauri.
Jina naitwa Zakaria Mgomela. Swali langu linalenga kwenye usalama barabarani, kwamba tunachokijua labda ni kwamba maeneo ambayo labda kwa sisi wananchi, maeneo ambayo labda yana population kubwa, labda kutoka kwa mfano labda inatokea ajali Nzovwe hapa, askari wa usalama barabarani mpaka umkute labda ni utatoka Iwambi pale, kutoka Iwambi mpaka ufike Mataa hapa katikati panakuwa hakuna askari wa usalama barabarani. Hivyo tatizo ambalo linatokea katikati hapa mpaka ujipate solution ni kwamba lazima traffic atoke kule juu ndio aje afike hapa, wakati huo tayari mnakuwa mmetengeneza kitu ambacho kimeenda tofauti. Kwa hiyo ombi langu ilikuwa ni kwamba kila sehemu ambayo ina population tunajua kabisa ili ni eneo lina watu wengi, basi hakuna ulazima wa traffic kujia Mwanjelwa mpaka Kabwe pale, wakati maeneo mengine yana population na hakuna traffic au askari wa usalama barabarani. Lakini lingine ni kwamba wananchi wengi tunapata kero na hiki kipande cha hapa Simike. Inafika muda labda mimi ni mwananchi au msafiri, nimepanda labda bajaji au nimepanda gari, dereva anafika eneo lile pale, kwa sababu labda alipita asubuhi amekuta barabara iko sawa, Anarudi jioni anakuta barabara tayari imechimbuliwa kila sehemu na hakuna reflector aina yoyote. Nimeshuhudia watu wengi wakipata ajali pale, wakivunjika miguu kwa sababu hakuna reflector inayoonyesha kwamba hii sehemu labda kutoka asubuhi mpaka sasa imekuwa na hitilafu, kwamba ni kionyesho kwa dereva.
Asante sana. Kwa majina naitwa Daniel Ladislaus. Mimi lilikuwa ni kama wazo kuhusu usalama. Waweke utaratibu mzuri. Kuna watu ambao wanarudi usiku kutoka kwenye sherehe. Kwa kweli tunakumbana na changamoto sana barabarani usiku tunaporudi. Tunakutana na defender, tunabebwa kama wazurulaji. Basi uwekwe utaratibu kwamba basi sherehe mwisho iwe saa 4, kama ni saa 4 tujue, kwa sababu sherehe imeisha saa 5, narudi nyumbani nimeshushwa na bajaji hapo au bodaboda, lakini navyotembea kwa miguu nakutana na wale askari wanaitwa askari sijui kanzu, nabebwa kama mzurulaji mpaka nije nijieleze dirishani shaacha hela.
Elisa Somola, kipengele changu ni kuhusu usafiri. Usafiri, kuna wengine ambao magari wanakimbiza mno, tunashindwa tuwapate pateje na tutafanyaje? Je, hizi namba mlizotoa ndio za kwamba tumuone yule ambaye anayekimbiza gari wakati amebeba abiria kwenye barabara za chochoro?
Kero kubwa kwa wakazi wa eneo hilo wamejikita hasa kwenye masuala ya usalama barabarani na masuala mengineyo ya kiusalama, na jambo hili linatolewa ufafanuzi na mkuu wa polisi jamii mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi wa polisi ACP Butusyo Mwambelo.
Imeharibika reflector, hakuna ionyesha kwamba hapa kuna reflector ya kuonyesha kwamba hapa kuna shimo au korongo. Naanza na hili la korongo. Ni kweli ndugu zanguni, hili tunalichukua tunaenda kulifanyia haraka, kwa sababu wanaoweka reflector barabarani ndio wale watengeneza barabara, hasa TANROADS, na hii barabara ni ya TANROADS. Kwa hiyo tumelichukua sio Nzovwe tu na sehemu zingine ambazo zina mapungufu kama hayo. Kwa hiyo sasa kuweka reflector ni mawasiliano sisi polisi na kuwapa taarifa TANROADS. Kama tulivyotoa namba zetu za simu, naomba ukiona kuna mapungufu yoyote nipigieni simu. Afande, hapa mlimani Iwambi kuna gari limekwama, njia ni mfinyo, tutawasiliana na wahusika. Afande, hapa kuna shimo kubwa. Askari yeyote wa polisi anafanya kazi zote, iwe za usalama barabarani, sio mwenye kofia nyeupe tu. Ninachowaomba, kama imetokea karibu na kituo cha polisi, toeni taarifa, kuna ajali hapa mahali fulani. Hata usipotaja jina lako, kama una hela kwenye simu, tuma message. Hii itatusaidia kwa sababu hawa askari wa polisi ndio tunao, lakini wanazunguka mji mzima. Pia watu tumeona saizi askari pale Mlima Mbalizi kule Igawilo, askari wapo masaa 24 wanafanya kazi, na wa usiku wanazunguka. Ndio maana utakuta hata wakati mwingine ukifika pale saa 5 wameiba muda mdogo, unakuta wako huku wanafanya patrol. Ninachoomba ndugu zanguni, hili tumelichukua tunalifanyia kazi, lakini itakuwa ni vigumu askari wakakaa Nzovwe tu, Wameta wakakaa Meta tu, Waigawilo. Ndio maana mnaona gari zinapita zinazunguka. Naomba kwa hilo tuvumiliane.
Asante mwanafamilia Umoja TV kwa kuendelea kusubscribe Umoja TV kwa ajili ya habari mbalimbali. Mimi ni Mary Mwakibete.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.